Huyu hawezi kukalia hapo kwa sababu yeye wamemkalia hivi. Kila kitu cha kwake wamekalia. Kaa hapa nyuma. Yeah. Naona kwa kirahisi. Sasa huyu anaweza kama anatafuta maisha, hana furaha, lakini mtu aliyekalia si kama mnaelewa. Yaani huyu anawinda, anatafuta, anafanya kazi zote. Walishatamka kwenye makaburi, wakatandikia, wakachinja na mbuzi, wakatoa sadaka ya imani ya mizimu. Listen, kuna sadaka ile wanasema sadaka gani nilifundisha juzi hapa? Sadaka ya imani nisema sadaka gani ya kujimaliza, kwamba Ibrahimu alitoa sadaka ya kujimaliza kwa mwanawe. Si maana nikasema kanisa limefeli sana. Ukiona watoto wanakusumbua, toa sadaka ya kujimaliza. Sio ujimalize, usielewe. Ni sadaka ambayo unatoa kwa imani kwamba hii ninaipeleka kwa kuhani, waliokalia maisha yangu leo hii nawamaliza. Sit down. Kwa unaweza ukawa unazunguka unazunguka, kumbe pesa yako mizimu. Ukilala usiku unakuta na ndugu zako, baba zako, haiendi kasi. Mimi naombaga mzee, sitaki kumuona babu, sitaki kumuona bibi. Nikianza kumuona najua maisha yangu yanaanguka. Hata Biblia inazungumza wazi, aliyekufa ana patano gani na wewe?